Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Jina langu naitwa Brenda. Jina la kuzaliwa naitwa Neema Walele. Safari yangu ya sanaa ilianza muda mrefu kidogo tangu 95 nilipokuwa darasa la pili au darasa la kwanza mwishoni. Mwalimu wangu wa darasa aliniona kama nina kipaji. Kipindi kile kulikuwa kuna kitu kinaitwa UMISETA, UMITASHUMITA. Baada ya hapo akanifundisha kuigiza, yeye alikuwa ni mwalimu wa kuigiza. Mwalimu wangu anaitwa Revocatus Kimbelembele, aliona kipaji changu then akaona niendeleze, na ni kweli alifanikiwa kuniendeleza. Kuanzia darasa la kwanza mwishoni, la pili mpaka la tano. Ilivyofika darasa la tano nilifanikiwa nikawa mwigizaji bora wa kitaifa na tuzo nilipata. Baada ya hapo nikaendelea na masomo yangu nikamaliza darasa la saba, then nimefanya masomo yangu mengine. Ilipofika mwaka 2007 nikakutana na mwalimu mwingine anaitwa Kobelo. Kobelo, kokote ulipo, Mungu akubariki sana. Huyu pia aligundua kipaji changu, alikuwa na group, yaani ana kundi. Alinisaidia, akanifundisha. Baada ya hapo akanipa movie nikafanya. Nakumbuka movie ilikuwa inaitwa Mtoto wa Mkimbizi. Lakini alinipa role kubwa, alinipa main na nilifanya. Of course haikuuza sana lakini ilitoka. Baada ya hapo nikakutana na wasanii wengine kina Bain, kina nane, wakanipa tena movie nikafanya. Ilikuwa inaitwa sijui movie gani nimesahau. Baada ya hapo watu wengine nikaanza kupata network, watu wengine wakawa wananipa. Of course nimefanya kazi bure sana. Yaani nimefanya kazi nyingi bure na nimejitolea sana, lakini target yangu mimi nilikuwa na wish kwamba one day yes, na mimi nije kuwa na jina kubwa, nije kuwa star, nije kuwa mtu ambaye anafahamika au mtu ambaye nina mashabiki wangu nyuma. Katika safari yangu yote mimi nilikuwa namwamini sana Mungu. Sana sana sana, nilikuwa nasema one day yes, mimi na mimi nahitaji kuwa mtu mwenye jina langu, mwenye heshima yangu, na ni kweli Mungu kanifanikisha. Baada ya kukaa nadhani 2010 nikaunganishwa na kaka mmoja anaitwa Musa. Musa nane, lakini kwa jina maarufu anaitwa Benz. Yeye akaniconnect, yeye alikuwa na channel ya watu wenye matangazo. Basi kuanzia hapo nikaanza kufanya matangazo makubwa hivyo hivyo. Baada ya hapo nika join kwenye tamthilia fulani, nimeisahau, Mikasa ya Jumbe. Ilikuwa zamani sana inaonyeshwa channel fulani. Nika join pale, nimefanya Mikasa ya Jumbe for kama 2 years. Baada ya hapo nikaendelea kujili na shughuli zingine zingine. Of course nimefanya kazi nyingi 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 nyingi, movie nyingi, series kama 2, lakini kukatokea rafiki yangu mmoja akaniambia kwamba kunahitajika mtu anatakiwa acheze kwenye Siri za Familia. Yes. Rafiki yangu anaitwa Precious akanipigia simu akaniambia twende ukajoin, kuna tamthilia mpya inaitwa Siri za Familia inabidi ufanye. Namshukuru Mungu. Tangu nimeanza kufanya Siri za Familia, kwa sababu mimi nimeingia season 2. Mungu ni mwema sana. Sana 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 sana. Nimefanya kile ambacho mashabiki wangu walikuwa wanawish kukipata. Of course nimekifanya na nimefanikiwa. Kwa hiyo nimejikuta nimepata mashabiki, yani nimejikuta ile ndoto yangu imetimia. Au inawezekana labda haijatimia vilivyo, lakini imetimia kwa sababu wengi sasa hivi wanamjua Brenda, wengi sasa hivi wanamkizungumza Neema wanamfahamu. Sana sana Brenda wengi wanamfahamu. So sina sababu ya kutokumshukuru Mungu. Na hiyo Siri za Familia pia imenifanya nimekutana na watu wengi, nimefahamiana na waigizaji wakubwa, imenifanya nimekutana na watu wakubwa ambao sikutegemea kukutana nao na wana appreciate. Mwingine anaacha shughuli zake lakini anakuambia dogo unajitahidi, hongera sana. Yes. Kwa hiyo na si nisemeje, napenda kumshukuru Mungu au napenda kushukuru watu wote ambao wamekuwa upande wangu na kumfuatilia Brenda na kuangalia series ya Siri za Familia, kwa sababu najua kabisa bila Siri za Familia I don't think kama ningefika hapa nilipo. Of course nilikuwa nafanya series, lakini hii Siri za Familia ndio ambayo imenifanya nifika hapa na nimepata mashabiki wa kutosha na watu wengi wanamwangalia Dada Jambazi. Yes. Of course kuna vitu vingi ambavyo vinatukatisha tamaa sometimes. Mfano, unaweza ukakutana na mastaa ambao kipindi hicho wanajiita mastaa, kwa sababu na mimi sasa hivi nimekuwa at least siwezi kusema mimi ni star, lakini angalau na mashabiki wangu ambao pia wananiangalia. Kipindi hicho tunakutana na mtu unajua kabisa unampenda, unamfeel like unawishi siku moja umuone. Lakini kile kitendo cha kumuona mtu yani ana like kama vile yani hana shida na wewe, yani hivyo.
Ilikuwa inauma jamani, guys, nyinyi mastaa, Mungu anawaona, mlikuwa mnatufanyia vibaya. Lakini sasa unakaa unasema mimi bwana role model wangu mtu fulani, nitaendelea tu kumvumilia hivyo hivyo, yes. Yaani hiyo ilikuwa inavunja moyo, lakini saa ingine unasema nitafanyaje? Then jamani, hamna kitu kigumu kama kuigiza, siwaambie mtu. Hakuna changamoto ambayo mimi nilikutana nayo ilikuwa ni ngumu kama ile. Kuna movie moja ya kwanza kabisa nilicheza. Jamani, ile movie ilitakiwa mimi nilie. Ile movie nilipigwa kikweli kweli kabisa mpaka nikavimba. Yaani hiyo movie haki ya Mungu mwenzenu mimi siwezi kuisahau. Kwa sababu yaani sijui nisemeje. Yaani kila nikikaa nikikumbuka, nikiulizwa challenge ambazo nilikutana nazo lazima nitaje, kwa sababu kwanza ndio nilikuwa mgeni kwenye kuigiza, then nakutana na mtu kumbe hii kumbe watu wanaigizaga hiyo, saa ingine wanapigwa kweli kweli. So namshukuru Mungu niliweza kuwini na nini na nini, sijaikata tamaa, lakini ndio hivyo tunakutana na changamoto vingi. Sometimes unaenda labda kushoot, unafika location watu hawajajiandaa, unabidi tena urudi nyumbani. So yani tuna changamoto nyingi sana sana sana. So watu wasione kama vile tunaigiza au tuna majina wakahisi ni rahisi, hapana. Yani tunakutana na changamoto nyingi sana sana sana. Sometimes umealikwa sehemu movie, labda umepewa script, unafika kule mtu anaanza kuapproach, yani tofauti na makadirio au na vitu ambavyo mmekubaliana. So hizo pia kwangu mimi naona ni changamoto, lakini kama unajitambua ni changamoto ndogo tu ambazo unaweza zinavumilika, then unaendelea na maisha mengine kama hivi. Yeah, sasa hivi huwezi kuzungumzia siri za familia bila Brenda. Yeah, dada jambazi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.